Bosi na waya wako bwana.
Umetumwa?
Angalia kidogo madam yule simu.
We know there is an electoral cycle coming. We want to take advantage of what we got, what we have, to define our journey going forward so that in the next electoral cycle coming 2027, PAA will be even more stronger, larger, and we take advantage and maybe strengthen ourselves. So this is basically what we discussed today. Discussing about maybe now we want to roll out. You can see various political parties want to have grassroots elections. It is what is one of the issues we discussed today. We want to have our grassroots structures so that now the party can be taken to the people. We want to go to the ground, have our structures, and we have mandated our MCAs here that we want to start with them so that we spread and grow stronger.
Sisi kama PAA tunaangalia interest ya Kenya na pwani kwa jumla. Sisi ni PAA, tutaendelea kubaki ni PAA na kwa maslahi ya watu wa pwani. Kwa hivyo masala yanayozungumzwa kule, sisi kwetu sisi huko kwa hakuna wala hayajafikishwa huko. Kwa hivyo inaweza kuwa ni siasa inaendelea, lakini sisi tuko PAA, ndio ukatuona tuko hapa na tumevaa uniform. Kwa sababu ukivunja chama leo, nitakupa mfano. Sasa wale wabunge wote waliochaguliwa na PAA watakwenda wapi?